Ladies and gentlemen, boys and girls, lovers of this beautiful sport, it's a beautiful day, manze. It's a beautiful, beautiful day. Hata sijui nianze wapi. But that weekend has been amazing. Kabisa, kabisa. For anyone who's been following up on the Premier League.
Finally it's back.
Manze, bana hadi mafans wa Chelsea wamefurahia. But before that,
Wamefurahia.
Teke Teke, I'll let my co-host was introduce and then we can pick up from there. Sindo? Yeah.
PKK.
Bottle jobs.
Joel hapa hivi.
Oh, sorry. You were saying? Sorry, you were saying.
Sijui niseme nini bro.
Eh? Bro, it's a happy day, manze.
Sijui niseme nini, ni kumoto.
Manze. So, where do we start? Where do we start, man? PK, unataka tuanze wapi? Najua bado mjacheza.
Kichapo cha Chelsea.
Najua leo mnacheza na Leeds.
Bana jo, and it's a win for Man U.
Yo.
Nimekelea win juu sasa.
Kama timu yako iko inacheza kwa hiyo haijacheza so far hii weekendi. Yaani bado watu wanaongezewa break.
Unajua?
Yaani hadi Premier League ikiwa imerudi bado wanapata extended mood.
Sahi hata sahi
Yeah, we are that special. Hatuwezi wekewa game na game ingine. Ati hapana. Today it's Man U. A whole day for Man U.
Umesikia, you've all had it.
As tukiona tukishinda tu lazima kuja juu ya Aston Villa.
You've all had it. Mafans wote wa Manchester United na Manchester United as a whole wanakonga ka special, so you've had it here first.
mi sahi hata siwezi hate ati wamecheza game moja.
PK, tuambie, what do you think?
Ay, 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 ay.
Let me speak about Man U before tuongelea hizi timu zingine ndogo.
Hapana.
Yaani unajua hizi timu ambazo za Man U today tuna host Leeds pale. Na Leeds hawajakuwa wakiperform vizuri, wako position 15. So it's a win for Man U.
Umse ni kazi elewi, this is the same league yenye iko kwa FA, ni semis ama ni finals?
Sikiza. Lakini sasa walitoka na penalty,
Sema.
Semis.
game ilikuwa ngumu, ni penalties ziliwaokoa. Na hapa hakuna penalties. Sasa wamewin game 7 so far.
Saba. So far. Okay.
Kwa 31 games wame lose 12, wakadraw 12.
Hata mimi na feel like ile position yenye Man U walimaliza last season, na feel like ni kama timu imekuwa promoted. Ni kama timu imekuwa promoted.
Unaweza sema anything. Lakini congrats juu niliona mlicheza vizuri.
Yeah.
Unajua
And I said it
Bro.
game zimewakataa, lakini sasa at least now position 5th.
here. I say, nataka kwanza tukubaliane kitu. Kwanza, kindly, we need to turudi pale kwa the last episode yenye tumedrop.
We are fighting for Euro.
Kindly, go listen to that. 'Cause kuna vitu kidogo hapo nataka ni debunk, man.
Zi, hatuwezi debunk mambo ya champe kwa Premier.
This is kwanza, especially this one is towards Mr. Long. Joel. Ulisema nini kuhusu substitutes in our last episode?
Sijaiona. Sijaiona.
Ati?
Kila mtu ameguza.
Ni kama tuna project Liverpool bana. Juu sasa tulichange.
Niliwaambia, nilisema hapa last time.
Nikasema, what else did I say about kidogo hata
Before that, niliwaambia last time Liverpool na Arsenal ziko ni the same.
before tuendelee.
Uliona?
Nilisema nini kindly, hey, I'm loving this. What did I say about Rio Ngumoha? About starting that kid. What did I say?
Hey, sahi siwadanganyi.
Nilisema nini? Nataka kwanza nilisema nini kwanza?
Ulisema huyu kijana ni bure kabisa.
Haters gotta hate, man. Haters gotta hate. Yeah.
Man, I have to, man, kwa sababu si understand ni aje tunaenda hivi. Tukiendelea hivi kuisha sisi.
Yeah. Big shout out to Pep Guardiola, man.
Bana jo.
Yeah.
Man, huyu msee aretire juu sasa.
A massive, massive bro.
Atuondoke.
Naona kama ni wanaweza enda hivyo wapate treble, bro, mchezo mchezo.
Na unafurahia ukisema hivyo pia.
Ni crazy, it's even crazy to even think about.
Wow.
Yaani wanakonga tu incognito, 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 lakini wako tu low-key.
Bana jo.
Loki wanataka kikombe, wanajifanya wataki, lakini hawa si man, ay, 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 ay.
Lakini wako. Eh?
Hiyo timu hapana.
But bro, a very massive win for Manchester City.
And yeah, I wanted to know, like, what does this mean for the title race going forward?
Wow. It's inakuwa crazy now that Arsenal, they lost to Bournemouth. Alafu unaona na kwa Arsenal every win make sense. Like unaona they are losing it.
Yeah.
Na Man City
Tumelose game moja so far.
Man City game in hand and a fixture that was very tough, that tulikuwa tunasema inaweza kuwa ngumu. Walikuwa very comfortable in that game. Wherever Jeremy, especially Nico O'Reilly pale na Jeremy Doku,
Chelsea.
bana jo.
bro.
Chelsea. Bro, Chelsea ni kama Tottenham. Ai.
Unajua after Chelsea, after Man U kupatana na Leeds, tunapatana na Chelsea. Na feel tunafaa tunanyorosha bao kama 5 hivi.
Hebu muwanyoroshe kwanza, muwafundishe adabu.
Juu sasa
Juu.
game mzima hata wangeomba zile maset piece zao za mapema. Bila jibu bana.
Hata penalty bana, hata wapati.
Na mistakes zingine walikuwa wanafanya fanya hapo pia.
Bro, Caicedo.
Ziliwa cost bana jo.
Caicedo.
Bana.
Hapana, acheni kusema Caicedo. Zubimendi alifanya nini kwa hiyo game ya Arsenal na Bournemouth?
Bro, nakumbuka.
Unajua?
Alikuwa support Bournemouth.
Umse, this guy is very, unajua this guy is very good at pointing fingers. Unajua?
The same case with you.
The Bible says, yeah, you're seeing that speck in someone else's eye, but wewe you have a whole log in yours. Wewe huoni yako.
Ujamaa pia yako hivyo.
Mi yangu.
Ni kwaje?
Ukifika kwa Liverpool.
Lazima ukuwe biased.
Bana jo.
Juu sasa, hapana, mi sikuwa na expect mtu kama Caicedo alibaiwa 100 and something million. Alafu uliona venye Doku alifanya.
Bana jo.
If it makes you feel better, Gyökeres aliscore penalty.
Set piece.
Nilikuwa nimesema atascore na
Disallowed goal pale. Offside.
si ndio? Alikuwa lazima angekuwa kwa score nini?
Clearly alikuwa offside.
Lazima angekuwa kwa score sheet.
Unakimbia mbele ya ball kufanya.
Mi nakushow aje. Hiyo game ni kidogo tu. Alafu Bournemouth ni kama imetuzoea. Kutoka last year.
First leg, mlichapwa. Na scoreline ilikuwa tu hivyo hivyo, 2-1.
Scoring the same.
The same same 2-1. Hawa say na feel tunawaguza sasa next season sasa.
Yeah.
But that's again, hata kama unangoja next season, hii ligi bana. Kuna venye inakaa ni kama inaenda.
Ni kama tena bro.
Unasemaje hapo bana?
Saa hapo hivyo sasa nisha decide.
Ujuko na 6 points katikati yenyu na Man City, na Man City wako na game in hand.
Watacheza hiyo game in hand, wanacheza hii game wiki inakuja.
Na wanapatana na Man City
Nikasemanga hapa that title decider is gonna be that match against between Manchester City and Arsenal.
and Arsenal.
Ni hii game match week date 19 Sunday.
Ni match week, si ndio? Sunday.
Mtokezee nyinyi wote. Mvae jezi za Arsenal, mahaters wavae Man City.
Lakini kama Carabao mlipeana hivyo.
Azi, sasa si hizo mambo ni za kitambo.
Si za kitambo.
Tuko tunaongelelea mambo zinakuja.
Iliwapea confidence ati inawanyorosha.
Ay, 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 ay.
Umse alisemanga ati Raya akicheza hawezi fungwa kidogo.
Azi, kuna zingine unaonanga tu hata Raya
Unajua game wanafaa kupatia Kepa ndio wanapeanga Raya.
Bro, hata heri Raya mara mia.
Bournemouth.
Kepa hapo sasa.
Raya wanampatia game zenye wanafaa kupatia Kepa.
Unaona Kepa, ingekuwa ni Kepa hapo, like hiyo goal difference ya goal moja haingekuwa hivyo.
Sasa nikuambie, Arsenal ni kama malebo. Wamekataa kubadilika kabisa.
Si hatubadiliki. Na mtaona, wacha niache kusema juu nimekuwa nikisema, alafu bro, hawa si wachezi, wanaenda kucheza kwa kiwanja. So wacha ninyamaze kuhusu tutashinda ama tutafanya nini, but kila game saa hii ni tough kwetu. We Man City, then tuko na Newcastle bro. Sikia.
Newcastle wamelose hadi game.
Unaona ikifika ni kwetu hawa lose.
Ati
Ikifika ni sisi tunacheza na wao hawa lose.
maybe it's because you're a weaker team, mama.
Zi, wanoma. Ni venye sasa ni kama nyi wote mna hate tu yani. Yaani mnageuka mafans wa Man City.
Asi unajua?
Lakini bro, kama Chelsea walikuwa fans wa Man City kwa hii game, yeah.
Kwa hiyo game mi bro, Chelsea na Tottenham waondoke kwa hii Premier bro. Wanasaidia kina nani?
Kwanza tuanze hapo kwanza bro. PK, tuambie a massive win for West Ham United. And what does that mean for Tottenham?
Wow.
Because Tottenham went on to lose hii game.
Yeah, bana.
Walienda pale Stadium of Light pale Sunderland.
Sunderland.
Wakanyorosha 1-0.
Wakanyoroshwa pale 1-0. So what does that mean? Naona West Ham, a very comfortable victory over Wolves.
Bana jo.
Yeah. Talk to us.
West Ham walicook, wakapikia na wakaserve. Na ina show hao watu wako determined sana, hawaendi nini?
Relegation.
Hawaendi relegation. Na hivyo ndivyo inafaa. Na inafanya Premier League inakuwa tamu juu nitafurahia Tottenham wakisonga.
Na mnakumbuka last season Tottenham fired their coach after waliwin a very kocha wako wamekishinda cups.
Walishinda their first cup in
Mi sikuget mbona walisack Ange ama ilikuwa nani?
Ange Postecoglou.
So mi sikuelewa mbona walifanya hivyo.
After wamenyorosha Man U.
Niko sure mali yako ako zile za nile kitu I told you so.
Ana
Unajua hiyo kia
But mi nashuku management ya Tottenham ndo inakuwa na shida. Kwa sababu huwezi niambia for the past hata wao huoni shida kwenye iko like wana sasa hii Tottenham imekuwa na coaches wengi kama venye tu Man U imekuwa, but at least ya Man U mnaweza sema kuna change. Ya Tottenham wakisha change manager hivi,
inakaa ile ya Nottingham Forest, man. Juu pia also wali lose against Aston Villa. So anyway.
Sasa imagine Spurs wako namba kwa position 18.
Man.
Na points
Kuimagine ama hata si story ni kuimagine at this point.
ni venye iko
Iko hivyo.
Yeah.
na wako na point 32. That simply means sasa na unaona game wanapata nini na nini next. Juu hao hawakai
Tottenham.
Na Brighton, I believe.
kupona hebu. Unaona? Na Brighton inafaitia kuingia Europe.
Mitoma watapunja watu.
Wanapatana na Brighton, si ndio?
Sasa ujue si rahisi.
Alafu going forward, wako na fixtures zingine noma. Juu kuna at some point wanapatana na Chelsea.
Si unaona? Sasa
Wanapatana na Brighton next, si ndio?
Unaona Spurs naona pia mpaka wanapatana na Wolves.
Hebu angalia Spurs wanapatana na Brighton alafu Wolves.
Wanapatana na Brighton, Wolves, hiyo ni hii mwezi. Then next month Aston Villa, Leeds, Chelsea.
Aston Villa, Chelsea.
Alafu Everton, bro, hawa si wa survive.
Ah, wa survive, man.
unaona sasa
Hii hakuna venye wana survive.
Wa survive. There's no way these guys are surviving nothing.
wow. So sasa inakuwa tricky. Na sijui sitaki kusema wana deserve, lakini
Zi wana deserve, man. Kama mmekuwa mkicheza hivyo.
Alafu mi hata nashangaa wamesign kila mtu, wamekuwa wakisign. So nashangaa kweli wanasainingi juu wanahita.
Mimi hata huwezi, there's no unaweza ni convince ati Harry Kane ametoka Tote.
na vile anafanya majambo Bayern Munich.
Wanafanya majamos Bundesliga.
Bana jo.
Mi hata nilisahau hata sana ati alikuwa huko bana.
Si ndio nasema?
Heung-min Son.
Ni crazy. Lakini hiyo squad yao nakwambia on paper wanakanga wako na players.
Wacha sasa na Victor Wanyama.
Unasema Victor Wanyama ana retirement pia, Spurs wanaenda retirement.
Bana jo.
I think wakienda nini relegation, maplayers wao wengi watawaacha.
Utakuwa unaona hiyo nini, hiyo ligi.
Mi siwezi, bro, mi nachukia Tottenham na Chelsea. Kwanza na Chelsea.
Ya kina Ipswich.
Yeah.
But nasema aje sasa long. What message do you have for Mikel Arteta?
Mikel Arteta bana.
And I'll ask the same questions that you asked me the last time we were on this podcast.
Mi sijui kuna
Going forward, what are you going to do differently?
so kuna nimenotice tuko na shimo hapo kwa penye Zubimendi anacheza. Si get mbona anacheza kwenye anacheza. Zubimendi anafaa, yeye ni anacheza kama defending midfielder, ama mi si get juu ulikuwa unafanya nini na Gabriel? Mnakaribiana na Gabriel kwa nini? So hapo kuna issue hapo katikati kwa nini kuna issue. Then kuna hii wing fulani wanapitia pitia na huku unaona Timber kwenye anachezanga. Kuna venye bas
Right back, your side.
Ni kama kuna shimo hapo.
kuna shimo, kuna key player moja.
Your right wing. Lakini najua hiyo wing ndo nani anachezanga Bukayo pia.
By the Bukayo, alafu Bukayo sijui, Bukayo man, hii season amekuwa siku fall
Ame fall off, man.
Bukayo Saka.
off, siku fall off, siku fall off.
Bro fell off the wagon.
Zi, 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 siku fall off. Kwa sababu
How many goals this season? What, 4?
man nemba ay, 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 ay.
In all competitions.
Saka this time round, lakini siku fall off, amekuwa sijui rada.
Tough luck, man, tough luck.
Siwezi msemea.
Napenda venye unatetea Arsenal, bro.
Man, Arsenal wataniua lakini.
Lakini vizuri, ni vizuri venye ako hivyo, lakini Arteta bado anakufa na yeye.
Yaani mlikuza mkono like mkanyorosha. Unajua kwanza, yani mlienda mkonyorosho kwao, wakakuja kwenu wakawanyorosha. Yenyewe standards hamna.
Bro. Hatuna kabisa kabisa. Hiyo na mimi na agree na wewe kwa sababu ai bro, Arteta alituambia tukuje tukiwa tumekula sapa, sijui breko nini, alafu tuna hey bro.
Wanapokea kichapo.
Ukienda enda uangalie wenye alisema ati come having eaten breakfast, Lunch and dinner, kwa sababu we will put on a show. Kumbe tulikuwa tunafanya circus huko bana, tulikuwa clowns bro.
Ah, show nao ilikuwa. Proper clowns, man. Proper, proper, proper clown.
Si proper kwa sababu at least sisi tulifunga kamoja.
See, do you know why I'm saying that? Because tumekuwa hapa tukasema hizi ni must win games. Ndio.
Yeah, tulianza hivyo, tulianza hapo.
Na nilisema tu, bro, winner mentality, you get the job done. It doesn't matter whether, bro, hata kama ingeisha hiyo, kama ingekuwa 2-1 Arsenal, huyu jamaa saizi ingekuwa amegloat deadly.
Hey, buda
Lakini sasa yeah, but if it makes you feel any better, at least mtapata Champions League next season.
bro, tumekuwa champe for the past 4 years.
Ndio nasema aje, you may not get the title kama kawaida, lakini
So as hiyo title sitaki kuongelelea mambo ya title kwanza juu
unajua kwanza
si understand.
Surprises after surprises.
mnapatana na Sporting, I think on Tuesday.
Wakuje wakijaribu mambo ya Bournemouth.
Emirates.
Yeah, ile tu ni kitu yenye like umepitishwa na Bournemouth, naona ni kama
Hey man, mi hata naogopa kwa sababu naona hizi game zenye tumebakisha, man, hazihitaji bro, siku hizi hata sioni Declan.
Bro, you guys need to lock in, man.
Declan Rice.
You need to lock in.
She
Lock in ama you guys are gonna be locked out.
Bana,
azi
Yeah.
the way things are going, hata Man U inakuja tu kuna venye.
zi azi mani mi huwezi niambia bro, unajua hata
So the last time Tottenham was relegated was in 1974, I believe. Yeah, 40 plus years in the Premier League, and then so what does that mean for Tottenham?
Bro, 2026.
Watafanya ile kitu Leicester wamefanyiwa.
So kitu ya kwanza naona
Hey.
The downfall is real, man.
like wakishaenda relegation, key players wao wengi watatoka. Juu sidhani mtu kama Vicario ataenda kucheza Championship.
Lakini hata uko na goalkeeper kama King nini?
Van der Ven,
Cause Van der Ven amekuwa akicheza fit. Si unaona kwanga na nani anachezanga wapi?
bro, unataka kuniambia ataenda kucheza Championship?
Van Hecke.
Van Hecke, Brighton.
Lakini nakwambia aje, hiyo team, bro, iko na place tu.
Ni Brighton.
Mimi nashangaa
Maddison ataenda Maddison, actually Maddison alitokanga Leicester kwa sababu ya
Wa
hiyo kitu ya relegation.
relegation, akakuja bro.
Sasa na niulize
Tushajua common denominator, eh?
niulize our players itabidi wameenda transfer free ama itakuwaje?
Hapana, si bado uko under contract.
Siku ni contract sasa itakuwa expensive kuwabuy ama kuwabuy out kwa hiyo contract, I think, ama
Ni venye pia kwa pia wao kuwalipa itakuwa, it's a very huge financial burden on Tottenham saa hizi sasa. Juu mbona mkuwa na hiyo study? Imagine mkuwa na hiyo study big hivyo alafu
Bro, the biggest wako na study bigi sana, hey.
Alafu ndo wanacheza hivyo.
mko sijui ati Championship.
Ni ngori.
Crazy, si ndio? Yeah, man.
Alafu the craziest thing about Championship, mkishindanga nini Championship, mnapatia ngodo mingi. So hata kama like wakienda relegation itabidi, juu niko sure wata lose most of their nini key players, niko sure wataenda. So niko sure Tottenham wakienda relegation, goal yao kubwa itakuwa kuwin Championship, warudi Premier, na sioni kama watawezana juu huko team zinatoka moto huko hivyo Championship.
Win. Wow, let's wait and see. Acha tuone.
No, umeona Sunderland, bro.
Sunderland bas,
Na hiyo team.
Yeah.
kama wezani na Sunderland wakiwa nao maplayers wako nao, imagine.
Inaonekana ni kama leo podcast itakuwa short kiasi. Because you know, when it comes to Arsenal, there's nothing much you can talk about.
Azi, wewe usianze kusema hivyo juu sasa.
Si ndio?
Ayaya.
But for Man U.
Ayaya. Ayaya, bro.
Na Manchester are yet to play. Sasa cause tushajua outcome hizo team zingine zote. So Manchester Leeds, what do you think, Mr. Long Long?
Manchester Leeds. Sahi. Hey man.
Na wanacheza Old Trafford.
Na Maguire is out.
Hey man. So kitu moja niko sure nayo ni Man U hamwezi
Like Maguire will show up to kwa big games.
kaa 3 weeks kama mjacheza. Leeds imekuwa game juzi, nyinyi mkaa 3 weeks bro, hiyo ni kama 1 month, ni 1 week like.
Watu. I feel like watu wamerust, man.
Hebu acha tutaona.
Ama bado mko international break hadi sasa hivi.
Ona kenye mtasema ni sawa. Asina shida.
Leo tu.
Because sasa nyinyi ni haters, I know. By profession.
Mi sahii sina hiyo nguvu ya ku hate watch.
Lakini sasa nimkae chini to watch hii game. Man U win Alafu kwanza Lisandro anarudi.
Tutafanya
The Butcher.
Martinez.
Bana jo.
Last season kwanza alikuwa na cook deadly before apate hii injury yake.
Bana jo, imemweka nje.
Season ilimekuwa alipata injury.
So anarudi kwa hii games, I guess ataanza kulingana na Carrick.
Ay, hawezi rudi, arudi on peak form.
Hata kama atacheza 90 minutes, na hope atacheza dakika kidogo. At least abuche 1 2 3 pale hivyo. Tujue ni aje. So
Seven games to go, unataka kuniambia atacheza?
So you've heard it here again. Manchester United are about to butcher this game. You've heard it from the horse's mouth.
Bro, hamwezi kuwa na 3 weeks. 3 weeks. Alafu Leeds kuje wafanyie ile kitu. Itakuwa ni aibu sana.
Kitu mnasahau, tunahitaji win. On get kwa sababu to say the difference between Aston Villa na sisi.
Mmekuwa official.
If we win this game, tutakuwa ahead with 3 points. On get. Na itafanya tutakuwa yani position tuko at least secure. Saizi tuko 50-50 juu. Aston Villa tuko tumeshikania points.
Lakini nyinyi wanyonge lakini.
Personally mi na feel.
Unasema sisi ni wanyonge, tumetoka mbali bana.
Unajua bro, unajua in those 3 weeks kuna astronauts walitoka Earth wakaenda kwa moon wakarudi kama mtacheza.
Hiyo si football.
Yeah.
Tunataka tuoneshe time yenye like hamjacheza for the longest time. Hakuna team hata imeenda break kama nyinyi.
Ni sawa. Ni sawa, lakini nitafanya nini? Tutafanya nini?
Sasa ni mshinde hii game ya leo.
Bas.
Mkikosa like ni kama mlikuwa si ni kesho shock daily.
Situongee after tumeshinda. Juu sasa break tutafanya nini? Hatuwezi jiforce kwa FA, kwa Champe. Carabao iliisha. So, na mlilose. Sasa as in tutulieni tu.
Personally leo
Si ya majamaa wako. Si wataenda si wako almost kulose hata hiyo Europa hataiona.
wako na PSG hii wiki.
Hata watapigwa tu. As in next season pia watakuwa kama sisi. You get? Ona wana waste Salah kwa game za maana, wanamweka kwa Premier League, anafunga.
Anafunga. Bele, hebu kwanza.
Unaona? Unaona?
Unajua mi napenda venye saizi mnanivalidate on whatever I said in the last podcast. Unaget? Nilikuwa kwamba experience goes a long way. Na nikasema there can be a very nice balance between more experienced players na talent kama unaona Rio Ngumoha na wamecheza fiti sana na Salah. Si ndio? Mbona tusireplicate kitu kama hiyo kwa Champions League?
Mi hiyo champe sidhani mtatoboa hata kidogo actually.
So unaona sasa, lakini Salah anaingia Premier League anafanya majambo. Ba yake ilikuwa mbaya.
Bro, sijui kama una get mlicheza before Easter. Christ died.
Ulikuwa una confirm hapo ni sawa.
Sino nasema,
Akaresurrect.
Ni sawa, ni sawa.
najaribu kuangalia hapa as in Christ ali
Unaona, as long as anything that you say iko ni sawa.
damn.
Long.
Unacheki nimesikia nani?
Zimeni nashangaa aje yo, like the last team mliplay against ilikuwa
Oh, ma.
bila ku
Ujamaa umeona
ziko na get how long ago 3 weeks is.
Juu umesema Yesu alikufa akafufuka.
Akafufuka bro, akumbuke ulicheza na nani last?
hapana, si hivyo. Unajua jamaa ana confirm vitu hapo kwa simu za Easter, akuja anipige nazo hapo kwa.
Mlicheza na nani last?
Na nimekubali hatujacheza for 3 weeks, na get. Lakini ungefanya nini?
Leo ni date 14 ama 13.
Ama mko pre-season juu?
Ni kama juu mlicheza last na Bournemouth.
Ama mimi ndo sile.
Yenye iliwapiga.
Na walitoka draw, si ndio?
Yenye ilitupiga na
Walitoka draw na
A draw is a win.
mkumbuke mlikuwa na red.
draw za win mambo gani?
A draw is a win.
Kumaanisha Harry Maguire hachezi hii game.
Sinaambia acheze hii game.
Anacheza lakini ya Maguire hata yeye pia hakuna venye.
Kuna venye yako pia.
Hapana, Maguire ni
Damn.
Bro, guy.
noma.
So unajua in 3 weeks Bournemouth wamechapa Arsenal in 3 weeks.
March 20. Bro, in 3 ungesema vitu zingine, achana na Arsenal bro.
Ama in 3 weeks mshapoteza.
So much has happened in 3 weeks.
Mlinyoroshwa bana.
Eh? Bro, tumenyoroshwa tukapigana. Siko na get mkiwa tu. Eh?
Na bado hata hawajacheza hata tukiongea sana.
Na bado hamjacheza hata bado tukiongea saa hizi.
Na sina shida, hatujacheza, hata mafans wanajua hatujacheza. Tunacheza leo Monday.
Bro, alafu unashangaa mbona hadi last season hiyo stadium yao ilikuanga na rats, man.
As in kama mnakaa this long.
Kulikuwa mpaka kunanyesha ndani.
Unasema kama mnakaa this long. Bro, ushaona ukiwa na kija na wishingi.
Maliza hii kitu.
Bro, itanyesha man.
By the way, atakuta mende huko, bro.
Damn. Ai, bro, me I feel like nikiwa Man United fan, ninaweza feel neglected vibaya sana.
Mkimaliza uniangushe. Lakini sasa unajua kitu nasahau, mimi ni wa Man U, sijakataa. But football is something to me. And get. So lazima ni watch game ya Arsenal.
Yeah.
Hawa wakinyoroshwa, don't get.
Yeah.
Wakibahatika.
Damn. Yaani wewe, mi hata sijui nikwambie nini man.
Haufai kuniambia shit.
Yeah. It's gonna be better.
Haufai kuniambia any shit.
Last time mlipigwa na nani? Mlipigwa ama mlipigana?
Na Leeds.
Na Leeds.
Tuliwanyorosha.
Usikii walipatana na wao.
Lakini ilikuwa game ngumu. Lakini ilikuwa game ngumu. Nakumbuka wali struggle.
Ilikuwa ngumu. Bora win. Si hata naona Arsenal walistruggle na walishindwa.
Si ndio maana tulistruggle.
The struggles are real, man.
Man.
Struggles are real.
Yeah.
Mi nakwambia hii Premier saa hii, man. Game moja ina take
Bro, game moja like ina rearrange table mzima.
kila kitu kutoka namba 13 kwenda juu.
Unaona kutoa points zenye wako nao, wako nazo, wako na point 52, si ndio?
Unajua tuko na point difference hapo, tuko na 5 points kati ya sisi.
52. Ona hadi iko kichi position, sijui kama ni Leeds ama ni nini? Kuna either Leeds ama position 13 hapo hivyo kuna timu iko na wamechana points 10, wako na 42.
Yeah. Chelsea.
Sijui ni gani, acha ni confirm. As in difference ya hizo timu zote na
Oh.
Ni points 10.
hawa ni points 10.
Points 10 hizo ni game, tunaweza kusema game 3 peke yake.
3.
Na table ina change.
Lakini hizo ni mingi
Game 3 ni mingi but
Ni mingi, lakini again surprises tunazipata saa hizi.
ukiconsider that tumebakisha games 8.
Sahi usi.
Ungedhani Aston Villa angeshikwa draw.
Unajua kumechezwa games ngapi since the last time mlicheza?
Ona kwenye bado wako.
Man U bana.
Wa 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 wa.
Man U. Mtu atadhani mko na game in hand. Kumbe ni
Haya.
Bro, ni nani ndo coach wenu saizi?
ukweli.
I feel like it's been so long ago I don't even remember.
Hata hiyo thrill ya ati karaoke iliisha.
Huwezi kumbuka.
Haize.
Carrick ball.
Karaoke ya kuna
Nilikuwa nakuchapia long kutoka kwa Liverpool hadi Newcastle wamechana point 10.
Bro, it was so bad that nakwambia as a long. It was so bad that
Okay.
So
walikuwa na support hadi Chelsea hiyo weekend, man.
Man. Lakini though ujue hawa wase watakuwa wanacheza kila Monday kwa sababu hakuna kitu ingine wanafanya, hawayuko busy.
hatuyuko busy.
Mko by the way, hii game mkilose itakuwa weird sana juu mmekuwa mkifanya nini for 3 weeks?
Bro, mnaingia mboka Monday.
Yeah. Yeah.
Anything they want to say, it's allowed.
But yeah.
Walai mshinde hii game.
Game tutashinda long. Trust me. Trust me.
Mshinde kwa sababu sisi hatukushinda na tunangoja next game.
Lazima tu bana jo.
Yeah, watu wameshinda live. But okay, I think tunaweza kafungia hapo, si ndio? Yeah, manze. Tell us what you think about the title race. You know, do you think that it's even sad to say this. Do you think that Tottenham might actually be relegated?
Hiyo si sad.
Eh?
Hiyo si sad.
It's sad.
For the long wamekuwa unasianga big six.
Big Six, then longer part of the Big Six.
Wao hata sidhani walikuwa wanafaa kuincludiwa kwa big six.
Yeah.
Tuweke Aston Villa sasa hapo kwa big six. Big six.
Unajua akienda tutapatana next season but one.
Si ni sawa?
Na hatuko sure kama atakuwa form.
Actually hata wanaweza tuondokea watu wachie hiyo sport. Juu wanatusumbuanga tu bure.
What?
Yenyewe hata Mungu.
Nachukia Tottenham juu last season walitucost title, bro.
Wadhani so walichukua kama Man U ka siwezi support at any given time.
Anyways, yeah, damn. So a lot is happening, manze. What? Hata sijui niseme nini. But yeah, I think this is a nice place to wrap it up at.
Yeah, man.
Yeah, as we wait for Manchester United to play against Leeds. Tumesema wa scoreline ni Manchester win 2-0.
2-0. Yeah.
2-0. Last time mlienda draw.
2-0 Manchester.
Mabao saizi hakuna, mlishinda na 2-0. Ando alitupeana.
Sema Benjamin ana score. Sawa.
Unaona vitu Gakpo alishindwa kufanya. So wote utaona Ben vile atazifanya.
Yeah, we will be here tomorrow recording this. Tungoje, sio?
Walisema subira huvuta heri, kwa hivyo tungoje.
Mi sahii PK nimenotice usiku ukibonga sana bro, unakuja unachinjwa tu. Timu yako inafanya
Mapana.
Na nikosa kubonga sana kesho hatuna story. Sasa fanya hivi.
Anyways, tukafungia hapo. As per usual, big shout out to Hadithi Studios for the space.
Man, bana.
If you're looking for a place to record your podcast, this is a place to be. Sindio? Yeah, and also a big, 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 big shout out to our fans wherever you listen ama watch us from.
Yeah.
Yeah, asante sana. Hey, bro, we can't be doing this kama hamko.
Man.
Na to every football lover out there, and say, yeah, the season is almost coming to a close. Yeah, I think sasa in the final stretch, this is the most exciting bit.
Man.
So yeah, so tuone venye kutakuwa.
Man.
Sindio, as we wait for the World Cup. So it's a wrap. I've been your host, Jenga, you know, number one Liverpool supporter. You'll never walk alone.
Number one Manchester United supporter.
Mi nilizaliwa nikiwa
Yeah, biggest bottle jobs.
The Gunners.
Arsenal mko represented hapa na Mr.
The Gunners.
Long. So it's a wrap. See you on the next one.